Kutaka kuondoka ndani ya Simba Sports Club ni moja kati ya taarifa ambazo zinapata kuzungumzwa sana sasa hivi. Hii vipi ukiangalia Chama akiwa ndio mchezaji tegemezi kwa mashabiki wa Simba pale, lakini inaelezwa ya kwamba anataka kusitisha mkataba wake aachane na miamba hao wekundu wa Msimbazi.
Yaani kweli Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri ambaye ameipa mafanikio makubwa sana klabu ya Simba, klabu ya Simba Sports Club katika miaka minne hiyo iliyopita na hata hii mitano, na kuifanya timu ifahamike, pia mchango wake ulikuwepo. Na ukiangalia hizo rumors ambazo zinasemekana ni kweli kwamba kijana anataka kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine, kutokana na hata naye ukiangalia performance anayocheza sasa hivi ni kwamba kuna kitu ambacho kiko sawa. Sasa sidhani katika management wao wanalifikiriaje na kuna kitu gani ambacho kinamfanya kijana Clatous Chota Chama kutaka kuondoka katika klabu ya Simba. Aidha kwamba mataji sasa hivi haonekani, au katika uongozi kuna utofauti, au katika uchezaji kuna wachezaji ambao quality ya uchezaji hamna. Hivyo vyote vinawezekana kwa sababu Simba tuliozoea sisi, tumezoea Simba ambayo kwa mwaka mzima au msimu mzima hawezi kukosa hata kile kikombe cha Mapinduzi. Lakini Simba sasa hata kikombe cha Mapinduzi haibui. Na kila mchezaji ana ambition yake na kila mchezaji anafurahi anapopata nini, anataka zile trophy. Trophy zile ambazo zinamfanya nini mchezaji I feel proud kwamba mimi nacheza Simba Sports Club na nimepata kombe fulani, japo jingine tumekosa, tumepata kombe hili, ana feel happy. Kwa hiyo kwa Mamba Lusaka hali hiyo hajaizoea. Ndio maana huwa anataka changamoto nyingine, kwenda kutafuta changamoto nyingine ili aangalie mustakabali wa career yake ya mpira.
Kutoka kwa Chama katika kikosi cha Simba, hii inaweza ikawa imesababishwa na performance yake ya hivi karibuni kwenye michezo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa Namungo na kukosa nafasi kwenye mchezo wa Namungo, lakini na hii ya Azam inaweza ikawa sababu.
Sisemi kasema ni kwa sababu yeye amefanya mazuri, tusimjaji kwa mechi tatu kwa sababu yule mtu ni mtu ni hatari na ni mtu anajua soka sana. Na katika performance, katika uchezaji wa mpira, aidha unaweza ukaamka siku nyingine performance ipo, nyingine unaamka uko vibaya, umeona? Kwa sababu ukiangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist katika ligi yetu ya Tanzania bara. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye yuko creative sana, ana creativities nyingi ambazo zinaweza kusababisha mchezaji mwingine aweza kufunga kwa urahisi na pasi zake nzuri. Naweza nikasema ni mchezaji mzuri na hilo sidhani kwamba mechi tatu hizi zinaweza zikamsababisha kwamba yeye aweze kuondoka Simba Sports Club. Yeye mwenyewe tu ana sababu zake binafsi, kwa sababu kila mchezaji ana ambition yake na ana sababu zake binafsi ambazo zinazompelekea yeye akabaki katika kikosi cha Simba au aidha akabaki katika kuondoka. Kwa sababu hata ukiangalia kipindi kile anauzwa kwenda RS Berkane, Chama alikuwa wa moto na alikuwa na uwezo wa kuendelea pale Simba na Simba aliipa trophy nyingi, lakini yeye aliamua kwenda RS Berkane na Berkane kule kule kukaa mshahara unalipwa vizuri, lakini akaamua tena arudi kwenye changamoto yake ya zamani na aliweza kuondoka. Kwamba kila kitu kinawezekana, anaweza akarudi akaondoka akarudi, na anaweza pia akaondoka tena. Hiyo ni kwa sababu ule ni mchezaji, kama nilivyosema, mchezaji huwa awi ni permanently, ile ni temporary, kwa sababu ni mtu wa kucheza muda mfupi. Anacheza, kuna muda ukifika watakuja wengine watacheza na yeye ataondoka. Kwa hiyo mimi hilo sioni sababu kwamba lililofanya kwamba yeye Clatous Chama kuondoka Simba Sports Club.
Inaelezwa kung'ang'ania kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kwamba lazima Chama apangwe, imekuwa tatizo. Kocha Robertinho alikuwa hamuamini sana, lakini mashabiki ukumbuke kwamba waliwahi kumwashia moto Robertinho kwamba bwana, sema mpanga Chama wewe utaondoka bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba inaelezwa kwamba ndio kigezo hasa hasa cha hiki ambacho kinaendelea sasa.
Acha niwafahamishe watu. Huwa kocha anakuja na mifumo yake na kila kocha ana zile strategic zake za mifumo ya uchezaji. Unaweza ukamwona mchezaji nyinyi mkampenda kwa mifumo wa kocha mwingine, akaja mwingine ule mchezaji akamwona yeye ni dhaifu kutokana na mfumo wake. Na kocha anaposajiliwa anawekewa katika vifungu, anawekewa bana, tupate kombe hili, tupate kombe hili, tupate kombe hili. Na yeye kocha naye katika kifungu chake naye bana, katika mifumo yangu ni na hii na hii, wachezaji hawa ananifaa. Walianza wakambeza Kibu Dennis Prosper ambaye kocha yeye alimuona ni bora kwake, ambaye Kibu Dennis kwa kocha wengine alikuwa anakaa benchi au sometimes mechi nyingine acheze kabisa. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukamjaji kocha kwa kuangalia kwamba mchezaji fulani ni mzuri, kumbe kwa mfumo wake yeye afiti, ndio maana mnamuona au aidha mkamuona yule mchezaji ka drop kwenye kiwango kutokana na yale majukumu ambayo anayopewa kuyatimiza hayawezi kuyatimiza katika muda ule. Ndio maana mnakuja mnamlaumu kocha, mnamlaumu mchezaji, mnamuona kama uko slow, kumbe alipaswa atimize majukumu fulani, lakini yeye hawezi kutokana na ule mfumo. Lakini kutokana na nyinyi mashabiki mmelazimisha kwamba huyu mchezaji acheze, na yeye kocha anampanga hivi hivi ili kuepusha ile lawama, alafu baadaye anakuja kuonekana kwamba timu imefungwa au kocha anakuja kuonekana mbaya kwa sababu ya mchezaji yule ambaye alimpanga mfumo hajafiti, lakini anashindwa kumtoa, lakini baadaye anapata matokeo mabovu, mnakuja kumlaumu kocha. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wengi wanamuona kwamba nini Chama yuko slow, na kocha nao anamuona sasa hivi anazingua kutokana na kocha alishasema zamani huyu bwana katika mifumo yangu ya nini aelendani nayo. Kwa hiyo hilo ndio linalopelekea mpaka Robertinho analaumiwa na mashabiki wao wanataka yale matakwa yao kuyataka kwamba tunataka mchezaji fulani. Hakuna soka la hiyo duniani kwamba mnataka Messi, Ronaldo, kocha anaweza akamweka nje na timu ikashinda na yeye akataka, lakini watu wasikii wakadauti vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujirekebishe mashabiki na soka letu la Afrika, tusiwe tunamtegemea mtu fulani alafu tunategemea kwamba fulani acheze. Leo hii ukiangalia for example kwa uzunguni mechi ya Man City ile, unakuta timu ya Man City hata asipocheza Haaland akicheza Havertz, unakuta timu inafanya vizuri na inashinda na mwendo unakuwa ni ule ule, kwa sababu wao hawaweki dhana kwamba mchezaji fulani akicheza ndio huyo, akiumia kwamba timu haifanye vizuri, ndio unakuta mchezaji anaumia afu timu haifanyi vizuri, baadaye tunakuja kulaumiana, timu inashuka performance, tunafungwa. Ndio hicho kitu ambacho hakitakiwi kuaminishwa katika vichwa vyetu sisi mashabiki.
Kwa hiyo kama wewe Chama ndani ya Simba unaona bora aende.
Mimi kwa Chama kwa sababu amefanya mengi makubwa, mimi sisemi kwamba bora aende, kwa sababu bado anahitajika na mchango wake unaonekana, na bado ni kijana na nguvu zake na mpira na ujua. Ni mifumo tu iwekwe vizuri kuonekane kuna tatizo gani, ili bado Chama liweze kufanyaje, Chama aweze kuendelea na Simba ili aweze kuipa Simba mataji mengine na kufanya Simba yuje nini ije kuwa bora zaidi.
Naweza kuondoka kwa Chama, inaweza kukamleta Miquissone.
Hapo kuna vitu viwili tofauti. Miquissone ni winga, Chama ni midfield ambayo ina creativity nyingi. Japokuwa naye pia Miquissone kinadharia tunajua kabisa ni midfield, kwa sababu winga ni midfield na nani pale center nini player ni midfield pia. Kwa hiyo wale wote wanahesabika kwamba ni midfield, lakini midfield zao ziko tofauti ya Chama na Miquissone. Kwa hiyo huwezi kumtoa Chama alafu kasema namleta Miquissone kwamba msaada uonekane. Toa Chama mlete mtu wa iba ya Chama anaweza kufanya kazi ambayo zaidi ya Chama au kama ile ya Chama kumzidi zaidi, ili kuweza kuboresha timu ikawa vizuri. Kama mara kwanza alikuwa akitoka Chama hata kaingia Lali Bwaria, unajua kwamba yule ni soft touch magician, left footer, anaweza kuitimiza kazi na kuifanya kazi ikawa nzuri. Baadaye hata kiingia Chama kazi inaonekana ni ile ile, hakuna matatizo yoyote. Kuliko kutoka Chama unamuingiza mtu ambaye haiba yake iko tofauti na nani na Chama, hapo kunaonekana kuna matatizo.
Neno lako moja la mwisho Rozinho ni ipi kuhusiana na msala huu ambao unaendelea?
Neno langu la mwisho tu ni mashabiki wapunguze pressure. Timu imesawa, imekosa makombe, imekosa nini, wajipange msimu ujao, na wanachopaswa wasiwa control makocha na kuwafanya soka letu likazidi lishuke chini, kwa sababu kocha yeye hapangiwi. Kocha yeye ndo anajua 24 hours au 12 hours au 2 hours yuko na wachezaji, anajua hichi mchezaji gani yuko hivi, mchezaji gani anafiti kwenye mfumo wangu, na wao ndo wanaofundisha. Kwa hiyo sisi tusiweke yale matakwa kwamba labda mpange huu mpange huu, kocha ndo anajua kwamba tumpange huu ili mradi tu timu ishinde.
Ilimradi tu timu ishinde, ni maneno ya Rozinho hayo kuhusiana na mwamba wa Lusaka kutaka kutimka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndugu yangu, asante.
Shukran sana.